Shukuru Kisonga ni mtoto wa 5 kuzaliwa katika familia marehemu Kisonga yenye watoto 5. Ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya Sekondari Mgomba iliyopo wilaya Tunduru mkoani Ruvuma. Amezaliwa mwaka 2001 akiwa na mwaka mmoja tangu azaliwe. Shukuru anakumbwa na ugonjwa ambao hadi sasa haujafahamika ni aina gani ya ugonjwa unaomsumbua. Tangu akumbwe na ugonjwa huo mwaka 2002 hadi leo amekuwa akila vyakula ambavyo vinawashangaza watu wengi. Mwanabibi Hemedi ni mama mzazi wa Shukuru, naye anaeleza vyakula anavyokula mwanaye.
Anatumia mafuta kwa siku lita 1, sukari robo tatu, kubugia, kuweka sukari nyingi na maziwa lita 2. Asipofanya hivyo mtoto anabadilika. Anakuwa wakati mwingine anakuwa mtoto wa bluu. Inapoishiwa anakuwa mtoto wa njano. Kwa mazingira kama ilivyo unavyoona, jicho moja ili sasa hivi yani haoni vizuri kulingana na mazingira, na hilo jicho sio ndio jumbile lake, macho yake ni madogo, lakini inatokea na jicho macho inakuwa makubwa kulingana kwa homa kama hizo. Yani mtoto asichukue mzigo mzito, na anapotembea hatua kidogo, sema akiwa nafuu, hakirudi, ili mwili huu tayari inakuwa na msukumo, unalia kama mchwa. Yani unalia kabisa, unavuma kiasi kwamba mtu endapo ulio kwa jirani unausikia na anatoa malalamiko. Na hii hali inapoishiwa yale mafuta kwenye mwili wake na maziwa na sukari, popote pale endapo utakapo nani, ni muda wowote ule. Kwa maana hiyo sina kazi yoyote ya kumlinda mwanangu. Yaani muda wote inaweza kaanza ile hali.
Hapa Shukuru anathibitisha ulaji wa vyakula hivyo.
Yaani kiukweli kuhusu chakula huwa natumia mafuta, sukari na maziwa. Asubuhi napikiwa chakula pale, napitiliwa mafuta nakula, na muda mwingine huwa ikinianza huwaga anachemsha mafuta na kunipa kunywa na maziwa.
Nikataka kufahamu kutoka kwa mama mzazi wa Shukuru namna anavyomwandalia chakula mwanaye.
Asubuhi cha kwanza nachemsha mafuta, nampa na kunywa. Nachukua chai, sukari ile naiweka kwenye kikombe na uchemshe chai kidogo, kumpa kunywa yenye sukari nyingi. Sukari nimeandaa pale ya kubugia. Inakuja maziwa, nachemsha, nampa anakunywa. Kwa sababu ulaji wa chakula ni ugali ni nini, inakuwa ni matatizo kwake.
Wahenga walishasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Mwanabibi anaeleza namna anavyohangaika kutafuta matibabu ya mwanaye.
Nimefika mpaka na marehemu mume wangu mpaka Msumbiji, tumewahi kufika kuuguza huyu mtoto. Nimeona dawa za kienyeji baada alivyokuwa anatibiwa ni ikawa sawa, tunashindilia zile homa. Muhimbili nilipokafika awamu ya kwanza baada ya kupata vipimo tu, gharama ilikuwa ni 3,600,000. Sana hela niliyokaichukua nilikuwa ndogo sana, kwa kutegemea kwamba mimi nile nilage gesi niuguzie mwanangu ili nishinda.
Mama, ai.
Tukiwa bado tunaendelea na maongezi, hali ya Shukuru inabadilika. Anaanza kulia huku akigalagala akidai anasikia maumivu makali kiunoni. Mama yake anasema inapotokea hali hii umlazimu kumtikisa zaidi ya masaa 4 pamoja na kumpa sukari ndipo maumivu hupungua.
Hivi ndio kazi yangu hii kwa muda wote, siku na mchana. Guli hata wewe kitu chochote ukifanya pale inabidi hata ile maziwa nikuichemshie mtu basi ndio ni nani, lakini kwa hali hii basi sifanye kitu chochote wala sitoki. Yaani kiacha basi ndio anazidi kuumia.
Mama kiuno.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mgomba Yasini Salum anaelezea maendeleo ya mwanafunzi wake ambaye ni Shukuru Kisonga.
Sababu ya kutokuwa na mfululizo wa kuatendi masomo definitely haiko vizuri, lakini naturally kijana yule alipoanza shule alikuwa mzuri, alikuwa mzuri na ni kijana well disciplined, anapenda shule, lakini sasa maendeleo yake yamekuwa hafifu kwa sababu ya kutokuwa na mfululizo wa kufika shule.
Kutokana na ugonjwa huu unaomtesa Shukuru, wanafunzi nao wanaonyeshwa kugusa na tatizo hili ikiwemo kufanya jitihada za kumtafutia msaada wa pesa ili aweze kutibiwa.
Nimemfahamu kuanzia primary akiwa na ugonjwa. Yaani kwa jinsi nilivyomfahamu mimi kwamba kwanza akitembea umbali mrefu unyayo wake unajijenga usaha. Pili, akichukua mkoba wa daftari pia hata zile sehemu zote ambazo imepita ile begi mnaijenga usaha. Lakini yote inatokana na ule ugonjwa ambao unamsumbua. Asubuhi anapoamka direct hawezi kufumbua macho yake. Kuna damu ambayo inaganda. Kwa hiyo wanamgandua, wanamnawisha na maji ya moto au wanamnawisha labda na maziwa ndo wanamgandua ile damu. Lakini pia anapoamka akijisikia, pindi anapojisikia vibaya huwa anatapika damu. Hii juzi tulienda pale kumwangalia, tumeshuhudia kwa macho yetu si wenyewe anatapika mabonge ya damu.
Anashindwa kukaa darasani kwa vile homa yake jinsi ilivyo, na tunaiomba serikali imuongezee kipato ili aweze kupona, ili aweze kutimiza ndoto zake.
Sisi tunaendelea kusoma, siku zinaenda. Kwa hiyo tunaomba wadau na serikali waweze kulipokea kwa mikono miwili na kumsaidia kijana Shukuru aweze kupata matibabu kwa haraka sana, na kwa kweli anatabika.
Mama, mama kiuno. Mama.
Mpaka sasa Shukuru Kisonga yupo nyumbani, hali yake si nzuri. Anahitaji msaada aweze kupata matibabu ili aweze kuendelea na masomo, ambapo gharama za matibabu ni zaidi ya milioni 3. Kwa yule aliyeguswa na tatizo hili, anaweza kuwasiliana na mama yake mzazi kwa namba ya simu 0742 322 408. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.